TheDreamConcert. Leo hapa tutakutambua kama Niki wa Pili ama tuanze na Mheshimiwa Nixon?
Vyote.
Vyote, okay. Tuzungumzie kwanza kwenye upande wa concert leo. Umetumbuiza, ni mara ya kwanza kabisa toka umekuwa DC wa Kisarawe. Umejisikiaje kupanda kwenye stage na kuimba na kuwa na Weusi tena katika stage?
Kwa kwenye stage siku zote ni feeling nzuri. Ni kitu ambacho nimekuwepo kwenye stage kwa zaidi ya miaka 10, ni kitu ambacho nakipenda. Alafu leo ni concert special kabisa. Kwa hiyo naweza nikasema siku ya leo ni siku ambayo siwezi kuisahau, ni siku ya kihistoria.
Maisha na Muziki ni kitabu ambacho pia kimeandikwa na Sugu. Ameelezea vitu vingi sana vya safari yake ya maisha mpaka kwenye muziki. Naamini pia ameelezea zile hustling na vitu vingine. Wewe ni mwaga ni mpenzi wa kusoma vitabu, labda umenunua leo kitabu?
Hichi kitabu nilishawahi kukisoma lakini inabidi nikisome tena. Yeah, nimpongeze sana kwanza Sugu kwa kuandika kitabu. Kwa sababu ukiandika kitabu unakuwa umeongeza kitu kwenye bahari ya maarifa. Watu wanaotaka kujifunza kuhusiana na hustle watasoma. Watu wanataka kujifunza kuhusiana na career ya muziki watamsoma. Namna ya kutransform kipaji chako kutoka sehemu moja kwenda nyingine watamsoma. Watafiti ambao watakuja kutafiti kuhusiana na mambo ya industry watamsoma. Watafiti wa politics watamsoma. Amefanya kitu kikubwa sana kuandika. Lakini pia kuandika ni zoezi zuri sana la kufikiri. Ukiwa unaandika unafikiri. Ukiwa unaandika unapangilia. Kwa hiyo pia kwake yeye Sugu ameongeza kitu sana kikubwa kwenye akili yake, kwa sababu kuandika ni zoezi la kufikiri na kupangilia mawazo, ambalo sio zoezi rahisi, na ukifanikiwa kulifanya akili yako inapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Watu wengi wanaaminigi ma show ama matamasha ya kihip hop basi pangekuwa mikono juu, twende hivi, yani zile vitu za vurugu vurugu. Lakini leo tumeona kitu kingine tofauti kabisa, watu wamevaa suti, watu hawana mbwembwe nyingi, ni mtu akipata vibe anaweza kainuka akacheza. Tutegemee kuona pia matamasha kama haya Niki akiyafanya zaidi, ama pia na yale matamasha ya twende hivi, twende hivi yatakuwepo.
Hip hop ni kama menu. Inakupa chakula tofauti kulingana na muktadha tofauti. Ukiwa kwenye tamasha kubwa la uwanjani una deliver kulingana na aina ya audience. Ukiwa kwenye corporate una deliver kulingana na aina ya audience. Ukiwa kwenye presidential kama hapa una deliver kulingana na aina ya audience. Kwa hiyo watu ambao walikuwa na perception fulani ya hip hop walikuwa tu wameelewa labda hip hop kwa upande mmoja, lakini hip hop ni uwanja mpana na unaweza kukuhudumia kulingana na muktadha wako ulivyo.
Watu wanatamani kuona pia Kisarawe sasa hivi wasanii wakiwa wanatoka mara kwa mara kwenda kufanya shows. Tushaona utalii sana unafanyika, lakini vipi kuhusu show zinazokutanisha wasanii wa hip hop labda wa Bongo Flava na wengine?
Mpango wangu sasa hivi kwa kule ni nataka niinue vipaji. Kwa hiyo sitaki kuzungumza kwa sababu ni kitu ambacho nakipika, ningependa vitendo viongee. Kwa hiyo tuombe Mungu tu atupe uzima na muda na afya.
Vipaji vya muziki peke yake ama vipaji vya aina yote?
Kadiri vipaji ambavyo vitapatikana na kadiri ya vile ambavyo tutaweza kukisapoti, tutakisapoti. Yes.
Na mpaka sasa hivi labda toka katika umekuwa Kisarawe mpaka sasa ushaona vipaji vya vingapi ama vijana wa aina wangapi umewakusanya pamoja ukagundua kwamba okay, wewe unaweza sana kuchora, wewe ni mkali wa maandishi, lakini pia mpaka sasa hivi hao vijana ambao uliwagundua umewasaidia vipi kama Niki wa Pili na DC wao kutokea Kisarawe?
Vipaji nimeviona vingi, lakini kwa dunia sasa hivi vipaji vinataka mkakati. Kwa hiyo nimekuwa nikiandaa mkakati. Ndio maana nimesema kwamba sitaki kuongea, nitaomba sana tuje kuona kwa vitendo. Kwa sababu hivi kipaji sio kitu cha kuzungumza. Unaona tu huyu msanii anatoka Kisarawe, huyu msanii ameshikwa mkono na Niki, mkuu wa wilaya amepush forward vipaji 1 2 3 4 5. Yes.
Katika hiyo mikakati pia kutakuwa labda kuna ujenzi wa studio ama sehemu ya kuwakutanisha pamoja wajifunze, ama ni mkakati tu kwamba anajua kuimba, anajua kudance, unampeleka sehemu inayohusika?
Kwa vipaji vya Kisarawe hitaji kubwa sio studio kwa sasa hivi. Hitaji kubwa ni kufikisha vile vipaji duniani sokoni. Yes.
So far kwenye utalii Kisarawe tunaona watu wengi tunaenda Ushorobo. Lakini watu wanajiuliza Kisarawe kuna vitu vingi sana, mbona vingine havitangazwi kwa sababu gani?
Vingi tunavitangaza, sasa tunatangaza kwenye platform tofauti. Tukiwa kwenye platform za wawekezaji, tunazungumza uwekezaji. Tukiwa kwenye platform ya mashirika ya kitaasisi, tunazungumza miradi ya maendeleo na ushirikiano. Na kama unafuatilia, Kisarawe ni moja ya wilaya ambayo inafanya kazi nyingi sana na wadau wa maendeleo. Tunafanya kazi kila siku. Kwa hiyo tukiwa kwenye utalii, tunatangaza utalii. Kwa hiyo labda niseme audience tofauti inakuwa inapata message tofauti.
Yes.
Kuna utani kidogo aliweka Mheshimiwa Rais hapa. Kumbe na wewe upo huku pia. Utaweza kubalance vipi? Nataka uniambie kwanza. By the way alisema unaweza kubalance, anakuamini. Kwako wewe siku ya kwanza kabisa ama ile wiki ya kwanza unaanza kazi kama DC, ilikuwaje kwaje? Ugumu gani uliopitia ukiangalia kwamba kuna mziki lakini huku pia kuna watu wanakuhitaji uweze kutatua shida zao, lakini uweze kuwaletea maendeleo na sauti zao ziweze kufika serikalini kwa watu wengine husika?
Siku ya kwanza naweza nikasema zoezi kubwa ilikuwa ni kujifunza kwa haraka. Mwezi mmoja au miwili ya kwanza ilikuwa ni kujifunza kwa haraka, kukop, alafu kuchukua sasa mawazo yangu na mimi kuweka kwenye vitendo. Kwa hiyo ukiniambia siku za mwanzo ilikuwa ni kujifunza kwa haraka. Yaani wanasema learning by doing, ilikuwa ni kujifunza na kufanya.
Sasa hivi unaijua Kisarawe vizuri.
Yes. Nje ndani.
Basi nitakuja siku moja niweze kutalii, kwa sababu pia nishawahi kufika Ushorobo, lakini pia moja ya changamoto tunayokutana nayo pale ukiingia mbugani unakuta barabara bado haiko vizuri. So inakuwa ni changamoto kwa mtu mwingine, maana sisi wengine pia tunapenda kutembea, lakini pia sehemu za kupumzika ama parking kidogo zinahitaji mheshimiwa uweze kuzitazama. Ninaomba ila, lakini pia kwa wadau wa watalii, kwa sababu sisi ni wa
Kwa wadau wa Tanzania nataka niwaambie sasa hivi tayari tuna mradi wa milioni 500 wa kuboresha barabara za kule ndani, barabara zile za nature walk, na tumetengeneza barabara ya kilomita 12, tumeunganisha misitu. Kwa hiyo hayo unayoyasema tulishayaona, tuna milioni 500 tena ametupa Mheshimiwa Rais mwenyewe, na ninavyoongea sasa hivi mradi upo katika utekelezaji. Kuhusiana na makazi, tayari sasa hivi tuna sehemu mbili. Kabla ya kuja tuna lodge pale na tumetengeneza lodge nyingine na nyingine nyingi zinakuja.
Okay, thank you for your time.
Thank you.